Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kipindi kinachofuata ni neno kwa ufupi sana. Neno kwa ufupi sana. Haleluya. Neno kwa ufupi sana. Amen. Fumba macho yako niombe. Nikuinue Baba Mchungaji Makibete, kiufupi uombe.
Baba mtakatifu uishie milele, mfalme amani, Mungu Baba uliye Mungu wa uwezo. Mungu Baba, tunakushukuru Bwana siku ya leo. Sante Bwana kwa kutukusanya jioni ya leo. Mungu Baba, tazama ni wakati mzuri ambao Bwana Mungu Baba tunaendelea na sherehe hii, lakini bado Mungu Baba tunahitaji Bwana useme nasi Bwana kupitia maneno yako uzima. Ninamleta mtumishi wako Bwana mikononi mwako Mfalme. Tunaomba Bwana mtumie sawasawa na mapenzi yako Bwana. Katika jina lako Bwana naomba na kushukuru. Amen.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Wanaopenda kusikiliza maneno yenye furaha na amani, ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu aliye hai. Yes, hapa hapa, asante DJ. Biblia ya kitabu cha Timotheo wa kwanza na ile sura ya 4 mstari ule wa 11, Biblia inasema, na mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na amani na usafi. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma. Fanya bidii katika kusoma. Naishia hapo, naishia hapo. Ameomba mtumishi wa Mungu. Biblia inasema mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa anamwagiza kijana wake mpendwa aliyempenda, aliyefanya kazi akafanya kwa uzuri, kama vile ambavyo leo umekuja kushirikiana na mtumishi wa Mungu Joeli kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale masomo aliyoyasoma. Hebu mpigie Yesu makofi. Lakini nataka nikupe kidogo habari njema. Biblia inasema Paulo akamwambia uwe na mwenendo mzuri na usemi mzuri na upendo mbele za watu. Mtumishi wa Mungu amesema kama asingeishi na watu vizuri, msingekuweko, msingefika. Kufika kwenu kumetubariki. Ngotindaga mwe bandu ba Kyara, ngotindaga bandu ba Kyara, ndaga mfikire bandu ba Kyara, ndaga mwe ndaga. Mungu awasaidie, Mungu awainue, Mungu aongeze imani, Mungu aongeze upendo, Mungu aongeze furaha, Mungu aendelee kuongeza, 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 ili tuendelee kuwa wengi tunayemkimbilia Kristo, na matendo yetu yanamtukuza Kristo, matendo yetu furaha kwa Kristo. Piga makofi na vigelegele. Kuna mama hapa unakuta muda wote amenuna, akipaka lipstick inagoma, akipiga wanja nayo inagoma, kwa sababu ya matendo yake ambayo hayana upendo ndani yake. Sasa upendo.